Ujio wa Mfalme Charles wa tatu nchini Kenya umeacha baadhi ya jamii, hasa wakazi wa kijiji cha Voi Kariakoo, kaunti ya Taita Taveta, kukumbuka matukio ya vita vya kwanza vya dunia kati ya mwaka 1914 na mwaka 1918. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali ya Uingereza kuwafidia Wataita na Wataveta waliofariki katika vita vya kwanza vya dunia na pia kujenga makaburi ya askari wa Kiafrika.
Wakiendelea na ziara Charles watatu na Malkia Queen Camilla wakiendelea na ziara yao ya siku 4 nchini. Wakazi wa Voi Kariakoo hapa Taita Taveta wamezungumzia mateso na matukio wakati wa vita vya kwanza vya dunia, ambapo idadi kamili ya Waafrika waliofariki haijulikani kati ya mwaka 1914 na mwaka 1918.
Tunasema kwamba wakati wa ukoloni kuna mambo mengi tuseme mazuri yalipita. Kwa mfano kama reli iliwapa watu ajira, watu walikuwa na kilimo kizuri, walikuwa na maisha mazuri. Tunaishukuru pia serikali ya Uingereza kwa sababu ukoloni wenyewe ndio tulipata maji ya Mzima Springs.
Hii reli ilituletea maendeleo na shida nyingi. Kwa sababu ya reli, wakati wa vita vya kwanza vya dunia, Wajerumani wakajaribu kuipiga ile reli na kukaanza vita vya pili vya dunia Afrika ambavyo vilianzia Taveta. Na hivi vita vikaumiza jamii sana, jamii ya Wataita, jamii ya Wataveta, na hadi leo hatujui kamilifu idadi ya waliokufa, waliofariki.
Waathiriwa hao wameitaka serikali ya Uingereza kueleza alipozikwa shujaa wao Mwangeka wa Maloba aliyeuawa na majeshi ya Uingereza wakati wa vita vya kwanza vya dunia, na pia walipo simba maarufu Man Eaters of Tsavo.
Kukawa na shujaa Mwangeka Malova ambaye alipigana sana, na wazungu walipompata wakamteka, mwili wake haukuwahi kupatikana tena. Kwa hivyo hakuzikwa, hatukupata hata kichwa. Maanake kwa historia Wataita, na ilikuwa ni mtu shupavu anapokufa, anapofariki ama kuuliwa, kichwa kinachukuliwa na kinawekwa kwenye caves ambazo tunaziita mbanga, lakini kichwa cha Mwangeka kipatikana na hakikuwekwa. Kwa hivyo ni muhimu tuanze kujua alipofariki ama alipotekwa na Waingereza hasa ni kitu gani kilifanyika, mwili wake ulipelekwa wapi.
Yeye ndio aliyoko kilele katika serikali ya Uingereza, na sera ama maamuzi ama sheria iliyotumika wakati huo ilikuwa ni sheria ya mfalme, na hivyo basi moja kwa moja anawajibika. Labda haikupangwa, lakini tusiwe tukichukuliwa jamii hivi hivi. Kuna umuhimu kumbukumbu hizi wazitambue,
Vilevile wameitaka serikali ya Uingereza kufadhili utafiti na kuweka kumbukumbu ya watumwa wa Kiafrika waliofariki, hasa Wataita na Wataveta wakati wa vita vya kwanza vya dunia, ili kuhifadhi historia kwa vizazi vijavyo.
haswa mwanzo kuwekwe na monument, memorial park, ili jamii iweze kufanya reflection, na baadaye tukiweza kupata support ya watu watakaotufanyia research, tupate account, tuwe na accountability ya wale watu ambao walidhurika.
Hapa tuliposimama leo ni Kariakoo, na hii ndio town ya kwanza ya Kariakoo Afrika Mashariki.
Ningependa nishukuru sababu nataka kuchukua fursa hii ni kuwa hatuisukuma tu katika kiwango cha kaunti, sababu pia mbunge, tunashukuru mbunge wa safari hii ni mbunge ambaye amezaliwa pia katika sehemu ambayo imeathirika. Tutakwenda pia kuisukuma katika ngazi za kitaifa.
Na kando na hayo, viongozi wanawake